Aseme is supporting loyally Raila Amolo Odinga.
Na sasa tuangazie siasa za Kenya Kwanza, ambapo baadhi ya viongozi wa Embu wanaunga mkono muungano wa Kenya Kwanza wametaka nafasi ya naibu wa rais itengewe eneo la Mlima Kenya. Viongozi hao walitangaza kuwa hawana wanayempendekeza zaidi kuwa mgombea mwenza wa William Ruto katika azma yake ya Ikulu, ila nafasi isalie Mlima Kenya. Wagombea urais wana ahadi tarehe 16 Aprili kutaja wagombea wenza wao. Nafasi ya mgombea mwenza imekuwa ni swala ya kizungumkuti kwa miungano ya Kenya Kwanza na Azimio One Kenya. Moigo William na ripoti hii.
Katika mkutano ulioongozwa na mbunge Cecily Mbarire na kuhudhuriwa na mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua, ambao uliwaleta pamoja wawaniaji wa UDA katika kaunti ya Embu, walimtaka naibu rais William Ruto kuheshimu makubaliano ya awali ya kumchagua mgombea mwenza wake kutoka eneo la Mlima Kenya. Ijapokuwa wito wao wa kutaka William Ruto amtaje naibu rais kutoka eneo hilo, viongozi hao walibainisha kuwa hawana masharti mengine kwa naibu rais.
Sisi tunataka naibu wa rais atoke Mount Kenya. Na uzuri ya Mount Kenya ni kwamba tumebarikiwa na viongozi vigogo ambao wataweza hiyo kazi.
Issues about possession? No, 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 no. These leaders have told you, whoever he decides, provided he picks from the mountain, because we have had that arrangement.
Spika wa Bunge la Kitaifa Justin Muturi anayetoka kaunti ya Embu ni miongoni mwa wanaopendekezwa kuteuliwa kama mgombea mwenza wa William Ruto, ila viongozi wa Embu wanasema wataridhika na yeyote atakayeteuliwa kutoka eneo la Mlima Kenya.
Yule naibu wa rais ataunga mkono ama ataona amchague, sisi tutaingia hapo na tutamsupport kwa sababu hatukumpatia conditions ati lazima apatie huyu ama yule. Yule ataona ndiye atakuwa naibu wake, sisi tutamuunga mkono.
We shall move together as a team. Tutashikana kwa mabega tupigie ndebe president wetu William Ruto.
Viongozi hao waliwaonya viongozi wanaotaka kugawanya eneo la Mlima Kenya kati ya mashariki na magharibi.
And we don't want people to divide the East and the West. This mountain is one. Wherever he picks, whoever he decides can help him to make the campaign go through, and thereafter, in the management of the affairs of this country, we shall support his nominee 100%.
Sisi lengo letu ni tufike pale State House, tupate serikali, tuweze kufanyia watu wetu kazi. Hiyo ndio lengo letu, and we are ready to support whoever it is that the deputy in his wisdom picks so that we can make sure we form the next government.
Na sisi tuko na watu ambao wako sawa, ambao wameunga naibu wa rais mkono kabisa bila kusitasita.
Viongozi akiwemo spika wa Bunge la Kitaifa Justin Muturi, seneta wa Tharaka Nithi Kithure Kindiki, mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, mbunge wa Kandara Alice Wahome na gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru ni miongoni mwa wanaopigiwa upato kuwa wagombea wenza wa naibu rais William Ruto katika kinyang'anyiro cha urais mwaka huu. Moige William, KTN News.
Na taarifa hiyo ya Mwige William inanipa mimi fursa ya kupata pumziko fupi.